Kwingineko, kampuni ya Kenya Power imepata hasara ya zaidi ya shilingi milioni 5.5 baada ya vifaa na mitambo yao kuharibiwa na wahuni katika kaunti ya Murang'a. Wahandisi wanasema kwamba wamepoteza transformer 11 Murang'a kati ya 18 ambazo ziliharibiwa katika eneo la Mlima Kenya katika mwaka mmoja uliopita. Wakiongea baada ya kuezeka transformer mpya kijijini kia Wahiga eneo la Gatanga, wahandisi wa Kenya Power walikiri kwamba hata nyaya za mitambo na mita zinaibwa kwa wingi. Kulingana na afisa mkuu wa usalama katika Kenya Power kaunti ya Murang'a, Haron Chokera, anasema kwamba huu wana kesi ama mwaka huu wana kesi 17 za matumizi na kuharibiwa kwa transformer.
Julishe any of the security agencies. Tuko na ushirikiano mzuri sana na maafisa wa polisi na pia GAO, na tunataka hawa watu washikwe.
Kuhusu mtu ambaye anajiita ni mtu wa Kenya Power na hawezi kujiidentify, wewe piga ripoti na ule mtu ataweza kuchunguzwa, kwa sababu tuko na mechanism huku kwa ground ambaye tutaweza kuwashika na sheria itachukuliwa.
Stima ni hatari na ni kitu yenye inaweza sababisha kifo. Ukipanda pale juu, kama unachota hiyo mafuta ya transformer ama unaenda kujirekebishia, hiyo ni kitu inaweza kukuletea kifo.